Mimi Cosmas Msila, chifu wa kabila la Wakwaya, nipo sambamba na nipo bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi usiku na mchana kuhakikisha chama hiki kinashinda. Ndugu zangu, na si mimi tu, machifu wote Tanzania tumekula kiapo, tutapambania Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, tuhakikishe ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Wanaifulifu, kwa machaguzi mliochukua ni mazuri na ni mazuri zaidi, lakini sio hapa tu, jimbo la Musoma Vijijini mwaka huu mumeona. Kama walikuwa na usingizi, naamini mwaka huu umeisha. Karibia kata zote wagombea udiwani ni vijana, na mimi chifu ni kijana. Nimelia muda mrefu, nimehangaika muda mrefu. Sasa hivi tutafanya kazi ya wananchi usiku na mchana. Madiwani wangu nawapongezeni sana, na wanachama Chama cha Mapinduzi hongereni sana. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, ninajua tunaipenda nchi yetu, na kwa kuwa tunaipenda nchi yetu hatuwezi kutoka nje ya Chama cha Mapinduzi. Waambieni hao watoa taarifa, machifu pamoja na Watanzania tumejipanga vyema. Hata vigeregere hamna jamani.
Yes.
Hadi tuwabusti. Muko vizuri? Sasa niwaombeni, ina muda mdogo sana hapa. Ninaomba kata zote za Musoma Vijijini 2025 hii mwezi wa 10 tarehe 29 tusifanye kosa kwa madiwani wetu wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sisi ni kumwaga tiki tu, lakini sio hao tu.
Chifu wa Wakwaya hoye! Mheshimiwa Profesa, hakika Wakwaya wamechangamka. Hata sisi kule Moshi, hizi salamu nitazituma kwa Chifu Mariale, niende kumwambia Chifu Mariale ya kuwa watu wa jimbo la Musoma Vijijini kupitia chifu wao wa Wakwaya ndugu yetu Cosmas wameamua. CCM hoye! Na niwahakikishie chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, machifu wote Tanzania wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa, maalam mtu wa Mungu ameongea hapa, lakini na chifu ameongea hapa akiwaambia machifu wote ni Tanzania. Na niwakumbushe pia, hii ngoma imeisha. Sema hii ngoma imeisha. Vitongoji vyote 374 vyote ni CCM. Vijiji vyote 68 vyote ni CCM. CCM hoye! Kata zote 21 mpaka sasa hivi tuna kata 11 mkononi, na hii mmojawapo kata Ifulifu. Ifulifu hoye!
Yes.
Kwa hiyo Profesa, bila kupoteza muda, kwa heshima taadhima, ninakukaribisha kwa ajili ya kuja kuzindua kampeni zetu katika kata Ifulifu, na baada ya hapo umnadi mgombea udiwani wa kata hii. Karibu sana Profesa.
Ndugu zangu, mimi nimekuja kumnadi diwani wa hapa, anazindua leo kampeni zake. Cha kwanza kabisa nampa pongezi nyingi kwa kufanya uzinduzi wa kishindo. Uzinduzi huu diwani alikuwa ananiambia atafanya kitu kikubwa, na kweli amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo anayepaswa kuongea sana ni diwani atakayowafanyia kwa miaka 5 inayokuja, lakini hawezi kuyafanya mwenyewe, lazima niwe naye Bene. Sasa chifu amesema, unajua Chifu Msira, mimi nilidhani wale wakina Msira wa rika yangu ndio watapewa uchifu, wote wamenyimwa uchifu, amepewa kijana, na yeye akatamba kwamba vijana ni machifu ndio vijana.
Na sisi tunapokea. Diwani hapa na yeye anasema anapokea kutoka kwa mzee wake, na kila mara ananikumbusha na mimi nakubali. Ndugu zangu, ni hivi, kata ya Ifulifu ni lazima tumpongeze ndugu Kasonyi. Hayupo binadamu aliye kamili. Hata mimi mbunge wenu sijakamilika kwa 100%. Diwani wenu ana majina mengi kweli kweli, wakamuita Jilet. Sasa mzee Jilet, umesikia sahani imejaa kweli kweli. Baada ya wiki moja usitoke kwenye ujilet ukaja kuwa wembe wa Naset. CCM oye! Karibu bana, wamekabidhi miradi, karibu.
Sijasikia sauti wanaifulifu na wageni wetu waalikwa. CCM oye! Bado kidogo. CCM oye! Mama Samia safi! Muhongo safi! Asanteni sana na washukuru sana. Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi na mgombea ubunge jimbo la Musoma Vijijini, Profesa, sisi ambao tumeshikashika kaumande kidogo tunaita prof, huwa tumalizie neno profesa. Nikubali kwamba nimepokea miradi iliyoanzishwa na Kasonyi na nikubali kuipokea na kuiendeleza pale alipoishia. Mimi nitaanzia hapo bila kumung'unya jambo lolote kwa kwenda mbele. Najua likiwa linazama, Mungu anisaidie. Wanaifulifu, tuna jambo letu na jambo letu ni maendeleo. Jambo letu la kwanza ni tarehe 29 tunaenda kujaza kura za Utatu Mtakatifu, na kura hizo ya kwanza ni Mama Samia. Mwachilia pesa zinashuka chini zinakuja kwa profesa. Profesa pale anawatuliza watu bungeni, anawaambia wamsikilize kwanza ili waelewe, alafu anawapa knowledge, pesa zile zinashuka, anawapa uchumi unavyopanda na kushuka, baadaye pesa zinakuja kwa Kitore, Kitore anazishusha Ifulifu. Tunajenga mashule, tunasambaza maji na mambo mengine yanaendelea. Hapo vipi? Niseme jambo moja, nawashukuru sana rafiki zetu pendwa na madiwani wenzangu watarajiwa baada ya tarehe 29, wakiwemo na madiwani wa viti maalumu baada ya tarehe 29 kuwa tumeshinda wote, baada ya kuwa wao tumeenda nao pale kuitwa kwamba ni wadiwani wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wote 28. Wangapi wanasema wote tutaenda 28? Nataka nione mikono. Tarehe 29 wangapi wote tunaenda kupiga kura? Wote mnaapa kweli tunaenda? Asanteni sana. Mheshimiwa mbunge, mimi nikuite tu mbunge. Na haya naongea kwa mafumbo kidogo, watu sio rahisi muda mwingine kunielewa. Na maanisha kuna maendeleo mengine tutakuwa tunaendesha kwa kuchangiza sisi wenyewe mfukoni, na wanaifulifu watanielewa, japo hawajaelewa vizuri, ndio maana unaona wako kimya, ila tukianzisha utasikia. Tulianza Nyasaungu nikiwa mdau wa maendeleo, tukapiga shule pale, leo inaenda kufunguliwa. Tunageuza kibao Kabegi kwenye upande wa maji. Maji, Mheshimiwa Muhongo, kama ulivyosema kweli pale ni tatizo. Mimi wakati nafika pale kama kijana wa pale nilianza kuchimba marambo. Marambo yale wakati nayachimba watu walikuwa wanacheka kwa sababu ilikuwa inakaribia kiangazi. Lakini kwa kuwa mimi nimetokea kwenye familia ya uchifu, nikazungumza na Mungu na Mungu akaelewa, akashusha mvua. Leo hii ukiniongea pale unaweza ukatandikwa hata na ng'ombe.
Kwa sababu ng'ombe inakunywa maji safi. Hizi zote ni sifa za Chama cha Mapinduzi kuwa na hazina ya vijana kama hawa. Vijana kama hawa waende ACT, wala waruki uzio. Kwa hiyo Ifulifu, na mimi naungana na wewe kwamba tuna uhitaji wa maji, na mzee mimi nitakusumbua, na kabla ya kukusumbua mimi utanikuta muda mwingine kama ulivyosema utaniwekea ndoano, utakuta muda mwingine nimeshafika kwenye wizara huko, nimeshawachokonoa, wanakuambia muongo mzee wako, mtoto wako huyu vipi? Maana tunachotaka sasa hivi sio kucheleweshwa, ni maendeleo kata ya Ifulifu.
CCM oye! Jileti oye! Rumbugu oye! Dogodogo oye! La, huko halmashauri kuna kazi. Sasa ndugu zangu, mmemsikiliza kwa madiwani wote na kwa ajili ya muda, na wao wanataka kuonekana wanafanya kazi. Atakuja diwani mmoja tu kwa niaba ya wengine wote kusindikiza hotuba nzuri. Sawa. Mi naomba jamani, sijajua mlivyojipanga, lakini na mimi nitumie uzoefu wangu, wengi nawafahamu. Kwa upande wa na unyenyekevu mkubwa, nimuombee ndugu Kitore kura za ndio tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu zangu wa Ifulifu, mtakaompatia diwani wetu mteule aliyebakiza kura moja tu ya ndio, Kitore oye! Ndugu zangu, vile vile ninamwombea Mheshimiwa Rais wetu ambaye amefanya mengi na makubwa ndani ya jimbo la Musoma Vijijini, ikiwemo kata ya Ifulifu, na mwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura za ndio. Watakaompatia kura za ndio kata ya Ifulifu, mikono juu kwa Mama Samia. Hongereni CCM oye! Mama Samia oye! Na mwisho na mimi na mwenyewe najiombea oye! Asanteni.
Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Emmanuel Kitore hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kwenda na muda, na zimebaki dakika 2 ifike saa 12 kamili kwa mujibu wa kampeni za kisheria. Basi kwa heshima taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kata kwa ajili ya kuahirisha mkutano wake. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Cha Mapinduzi. Basi niseme kwamba tangu sasa hivi nimeweza kukiahirisha hiki kikao mpaka tena tarehe 23 ndio tutaonana kwenye viwanja hivi. Na washukuruni sana